Nimekutana na mwanariadha na ni mshindi pia wa medali fulani hivi, atatuambia Bwana Alphonce Simbu, Mtanzania. I'm proud kufanya mahojiano haya na Mtanzania mwenzangu, Mtanzania mwenzangu, Mtanzania mwenzako pia ambaye ameshinda tuzo huko, medali fulani hivi, atatuambia ni medali gani. Bwana Alphonce Simbu, mambo vipi?
Nashukuru, safi.
Vizuri?
Ase, safi. Nashukuru Mungu naendelea vizuri na niko hapa hapa Superdome leo kwa ajili ya kushuhudia hizi tuzo ambazo zitatolewa na Baraza la Michezo. Na kwa kuwa mimi nilipata mwaliko pia, ni kati ya wale ambao wamechaguliwa kuja kuwania hizi tuzo. Kwa hiyo nimefurahi kufika hapa na mimi nilikuwa ni mshindi wa medali ya dhahabu ya mashindano ya dunia yaliyofanyika Tokyo, Japani mwaka 2025. Kwa nimefurahi kuwa hapa.
Au sio? Pengine nisikuchoshe sana, neno la mwisho kuelekea ugawaji wa tuzo hii leo, pengine matarajio yako ni nini?
Matarajio tunasubiria kamati iliyochaguliwa na BMT ili tuweze kusubiria matokeo yakoje. Kwa sababu wao ndio wenye mamlaka kwamba wameona huyu anafaa kuwa hapa, huyu anafaa kuwa hapa. Kwa kikubwa tu tuendelee kusubiri, hatimaye tutajua kinachoendelea.
Neno la mwisho kwa Watanzania.
Kwa Watanzania kwanza mimi nawashukuru sana Watanzania kwa sababu wamekuwa na mwamko mkubwa na wameendelea kutuombea sisi kama wachezaji wa Kitanzania, na sisi tunawaahidi kwamba maombi yao tutaendelea kuyafanyia kazi na tutaendelea kujituma zaidi na zaidi ili kuhakikisha kuendelea kupeperusha bendera ya taifa letu vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Yes.
Bwana, mimi nikutakie kila la heri na asante sana.
Asante sana, shukuru.
Asante. Bwana, huyo ni Alphonce Simbu ametoka kuzungumza nami kupitia Times Digital. Sina la ziada, endelea kukaa hapa hapa, bado tunaendelea na shughuli hii pevu kabisa, shughuli kubwa ambayo imetukutanisha hapa katika ukumbi wa Superdome Masaki jijini Dar es